Watu mafala wamekula.
Yesu!
What did you say?
Mkiwaona mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi cut weight.
Yes.
Wacha nikwambie, hiyo ni ukweli.
I am intelligent to know when to cut down on weight.
Guy, anyway.
So that I can concentrate on what I want to do.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila? Na chuki
Shenzi sana.
Na kugawanya watu. Ule jamaa wa pepo.
Allah. Allah. Allah.
Si anazunguka kwenye makanisa?
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Pumbavu sana.
Kwenye mazishi. Kwenye barabara.
Bombastic side eye.
Aye, ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa. Anaenda kumanipulate will.
Allah. Allah. Allah.
Ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao.
As you consume bangi, you just become a cabbage.
Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake,
Kufanyiwa poa. Na huyo mtu mchungane na
alafu akachukua huyo mtoto akamuua.
Yesu!
What did you say?
Anatuambia nini?
That's why.
Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote?
Guy, anyway.
Huyo mtu mimi nataka niwaeleze. I am giving notice. You cold-blooded thief.
Bombastic side eye.
God forbid.
Yesu!
What did you say?
You cold-blooded thief.
I wonder.
Stealing from your own brother.
Musitishwe, musitishwe, tusitishwe.
Stealing from orphans.
Yesu!
Stealing from widows. Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo.
Hapana, hiyo hapana, no.
Kama wanarika ya mtoto wake.
As you consume bangi, you just become a cabbage.
Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007 Gen Z kupiga watoto risasi mguu. Mambo ya mauaji Wakenya, ukiuliza hii Wakenya wote wanajua mambo ya mauaji.